Kwa mara ya kwanza katika historia ya kandanda nchini, Kenya itawakilishwa kwenye kombe la dunia. Timu ya taifa ya wasichana ya Junior Starlets imefuzu kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 baada ya kuilaza Burundi 2-0 katika mechi ya marudio ya raundi ya 4 iliyochezwa leo alasiri ugani Ulinzi Sports Complex. Bao la kwanza la Kenya lilifungwa na Marion Serene kunako dakika ya 17 kabla ya Valerie Nekesa kuongeza la pili dakika 4 baadaye na kuihakikishia Kenya ushindi wa jumla ya mabao 5 bila jibu. Kulingana na kocha Mildred Cheche, Kenya haitaenda kusindikiza watu kwenye kombe la dunia bali itaenda kushindia ubingwa sawia na mataifa mengine.
If the support and it continues the way it is, and we have super preparations, you have not seen any disruption with these girls, you've never had any stories, funny stories, and for that reason now they're going to the World Cup.
Kama alivyoahidi mapema wiki hii, waziri wa michezo Ababu Namwamba amehakikisha kwamba kikosi hicho kitapokea zawadi kutokana na ushindi wao.
So I'm hosting them to dinner tonight, and I want them to, we've invited their parents here. We've invited their schools, schools like Butere Girls, Bishop Njenga, Nyakach Girls, all those schools are here with us. Some of their teachers, their teachers who trained them in school, some of their schoolmates are joining them, and we are going to celebrate together tonight to reward them, to congratulate them. After that, we already have a plan in place for their training. We don't want Kenya to just add up the numbers. We don't want them to just go to Dominican Republic to participate. We want them to go to compete.
Timu hiyo inapanga kucheza mechi za kirafiki na kujinoa ipasavyo kabla ya kuelekea katika taifa ya Jamhuri ya Dominican kwa mashindano ya kombe la dunia mwezi Oktoba. Kwa mara ya kwanza Kenya imejikatia tiketi ya kushiriki katika kombe la dunia. Kenya itaungana na Nigeria na Zambia kuwakilisha bara Afrika katika kombe la dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17 kule Dominican Republic mwezi wa Oktoba. Gladys Midecha nikiripotia runinga ya K24 Ulinzi Complex.